Hivi naungana na mwenzangu Ken Ruto, amekuwa akifuatilia taarifa kuhusiana na kuuawa kwa maafisa 8 wakiwa ni maafisa wa GSU na mmoja ambaye ni afisa wa utawala katika kaunti ya Turkana. Shambulizi hili ambalo lilitekelezwa na wezi wa mifugo, mtazamaji, ambao wanadaiwa kutoka katika sehemu ya Tiaty na kaunti ya Baringo. Hebu sasa atufahamishe kwa kina zaidi kufikia sasa ni yapi ambayo yamejitokeza. Ken, karibu sana kwenye NTV ya Dhuhuri. Tumeona usemi wa Rais William Ruto siku ya jana akisema kwamba amewapa maafisa wa usalama nguvu kupitia kwa fedha kujisimamia. Je, kufikia sasa maafisa wa usalama wanasemaje kuhusiana na tukio hili?
Shukran sana Nick. Hapa niko katika kaunti ya Baringo, hii ikiwa ni siku ya pili tangu kuuawa kwa maafisa 8 wa usalama katika kaunti ya Turkana Mashariki. Na miongoni mwa waliouawa ni mmoja wa maafisa ambao anatoka katika eneo hili la Baringo kwa jina John Kisoi ambaye alijiunga na kitengo cha GSU mwaka wa 2016. Na katika hali hiyo, hali ya taharuki hasa katika maeneo yanayopakana na kaunti hiyo ya Turkana, hasa katika maeneo hasa za Nadome, katika eneo la bonde la Kerio, kumekuwa na ile hali ya hofu kwa wakazi wengi, haswa kwamba wavamizi wanaeleweka kwamba kila wakati wanapovamia eneo moja wanabadilisha mbinu na kuenda kuvamia eneo lingine ili kuleta ile kwa kimombo tunasema confusion kwa maafisa wa usalama. Na ila jana tu niliweza kuongea na baadhi ya viongozi wa kaunti hii ya Baringo akiwa mjumbe wa eneo hili la kaunti ya Baringo Kaskazini, Joseph Makilap, na alikuwa na haya ya kusema.
Mambo ya usalama ya Kenya hii kwa serikali yetu ya Kenya Kwanza, tunataka hiyo maneno Mheshimiwa Makilap, muende muketi chini na iharikishwe mara moja kama inawezekana, bunduki zote ziweze kutolewa ili wananchi wa Kenya, wananchi wa Baringo, wananchi wa Rift Valley waweze kuishi katika njia ya amani. Tumetapata serikali na hii ni serikali ambayo tuko na matumaini kubwa.
Naomba Mheshimiwa Rais moja na Rigathi Gachagua, kwa sababu wametujaribu hata kabla hatujaappoint minister na hiyo ingine. Sisi kutoka sehemu hii ya Baringo North tunasema serikali ambayo tumeshika mkono na William Ruto ni amri jeshi mkuu ya majeshi yote ya Kenya. Hii maneno iko hapa isimwe mara moja.
Shukran sana. Hiyo ni baadhi ya matamshi ya viongozi wakati wa eneo la Baringo Kaskazini, wakionyesha amaki yao kwa wavamizi wanaoleta kero hasa katika eneo hili la bonde la Kerio na vile vile bonde la Suguta. Na katika eneo hilo mawimbi ya mitandao na mawasiliano imekuwa hafifu sana, jambo ambalo inafanya huduma yani mawasiliano kuweza kuokoa waliovamiwa inaweza kuwa ngumu kwa wakati mwingi. Ila kwa sasa niko katika njia nikielekea katika moja ya boma ya maafisa walioweza kuuawa katika mashambulizi hayo, na kadri tutakavyofika tutakupa taarifa katika taarifa zetu za hapo baadaye. Kwako Nick.